Shalom watu wa Mungu, karibuni tena katika chaneli yetu pendwa ya Kisima cha Furaha TV. Kama tulivyoada, niwakumbushe tu tupo chini ya madhabahu ya Kisima cha Furaha ambayo ipo chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Donald Yeremia, lakini tupo Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Mabwepande, mtaa wa Mbopo Chekanao. Kanisa linaitwa Kisima cha Furaha. Karibu tena, nikaribishe tena katika kipindi chetu pendwa cha Tunda la Roho. Kama tulivyosema, Tunda la Roho ni kipindi ambacho tunakwenda kula chakula cha roho. Kama tunavyojua, tunda ni aina ya chakula, hivyo basi tunaposema tunda la Roho, basi ni chakula cha roho. Na kama kawaida tuna ugeni, kama ambavyo tulisema tutakuwa na wageni mbalimbali ambao ni watumishi wa Mungu ambao Mungu anawatumia kwa vikubwa sana katika kulisha kondoo zake ambao ni sisi watu wake. Karibuni sana, na leo tuna mgeni wetu ambaye ametutembelea katika studio zetu za Kisima cha Furaha TV. Tutamkaribisha aweze kujitambulisha na wapi anatokea. Karibu sana, karibu sana mgeni.
Asante sana Adelina, nashukuru sana kwa mwaliko huu mzuri.
Ndiyo, karibu sana.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako kunialika. Na mimi niwe miongoni mwa watu ambao tunatoa neno la Mungu, tunafundisha jamii yetu wa Tanzania neno la Mungu.
Amina. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Majina yangu naitwa Donald Yusufu Jeremia, ni mchungaji, nachunga kanisa Chekanao, Kisima cha Furaha, ndiko mahali ambapo nipo.
Ndiyo. Amina.
Nashukuru sana kwa kunialika, nashukuru sana, asante.
Ndiyo, karibu sana. Kwa maana hiyo ndugu mtazamaji, mtumishi wa Mungu kama alivyojitambulisha kwamba ndio anaitwa Donald Yeremia. Kwa hiyo naweza nikasema ndio baba yetu mpendwa kabisa wa madhabahu ya Kisima cha Furaha ambaye leo ameweza kututembelea katika studio zetu za Kisima cha Furaha TV ili apate kutuletea kile ambacho ni chakula cha roho katika kipindi hichi cha Tunda la Roho. Karibu sana. Unajisikiaje sijui?
Najisikia vizuri sana, yani nina furaha mno, yani nina furaha mno sana sana kupita kawaida.
Karibu sana. Tunashukuru na sisi tunabarikiwa kwa ujio wako kwa kweli.
Amen, amen. Nakupongeza sana kwa maono haya makubwa sana, barikiwe sana sana.
Amina, amina. Asante sana, karibu.
Amen, amen.
Sijui utakuwa umetuandalia kitu gani siku ya leo.
Adelina, na neno la Mungu ambalo nimeleta kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya kanisa zima au kwa ajili ya mwili wa Kristo.
Amina. Ndiyo, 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 karibu. Amina.
Ninalo neno.
Ndiyo. Basi ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia mtumishi wa Mungu yupo hapa kwa ajili ya neno la Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama kawaida, andaa notebook yako, andaa peni yako kwa ajili ya kuandika ili ukapate kujifunza, lakini ili tunaandika ili tuweze kuwa na kumbukumbu nzuri zaidi ya kuweza kuelewa kile ambacho mtumishi wa Mungu anakuwa ametufundisha. Kwa karibu sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno hili.
Nashukuru sana, asante sana Adelina, ubarikiwe sana.
Karibu sana. Amina.
Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu hili.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neema hii na kibali hiki ambacho umenipa niwepo hapo kwenye studio hizi za Kisima cha Furaha TV kwa ajili ya neno la uzima ambalo limevuviwa karne na karne. Tumie mtumwa wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Asante sana Adelina, Mungu ni mwema.
Ndiyo. Amen.
Nataka leo Adelina tuzungumze kwa habari ya damu ya Yesu.
Amen, amen.
Nataka leo tuzungumze na wasikilizaji mnaonisikiliza hapa na Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nataka tuzungumze damu ya Yesu.
Ndiyo, ndiyo.
Nimegundua Adelina kwamba kanisa la Yesu kwa namna fulani watu wengi hawajui uthamani wa damu ya Yesu na hawajui umuhimu wa damu ya Yesu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Kabisa.
Kiasi fulani jina la Yesu linapotajwa wengi wanaelewa, sababu watu wengi wanatumia, wanakemea mapepo kwa jina la Yesu, linatumika sana.
Ndiyo.
Lakini watu wengi sana wa Kristo hawajui jinsi ya kutumia damu ya Yesu. Kwa hiyo niko hapa ili tuweze kujifunza umuhimu wa damu ya Yesu, hii damu ya thamani kweli kweli. Na tuangalie kwa kifupi kwa nini Mungu anataka damu hii iwe ni ya kipekee na uweze kuitumia kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu.
Amen.
Kwa sababu wakati mwingine maisha ya watu wengi kuna sehemu yameshindwa kuendelea kwa sababu hawafahamu tu namna ya kutumia hii damu ya Yesu, lakini ni kitu cha maana sana.
Damu ya Yesu. Ndiyo, ndiyo.
Kwa kwanza tu, damu Mungu amekataza tusiile kabisa. Hii ni Biblia, sio maneno yangu. Damu huruhusiwi kuinywa wala kuila. Kwa sababu katika Mwanzo sura ile ya 9 mstari wa 4 inaelezea kwamba mtu yeyote asile damu, asinywe damu hiyo.
Ndio.
Na ukisoma katika Injili, katika Agano la Kale kule kule, Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10 inaelezea vile vile kwamba mtu yeyote Mwisraeli hakuruhusiwa au hana ruhusa ya kula damu ya mnyama yoyote.
Ndio.
Kwa damu ya mnyama yoyote, kondoo, ndege, ukimchinja au kama umempiga, lazima ile damu uimwage. Kwa nini Mungu aliweka hivyo? Kwa sababu Mungu alijua kwamba kuna damu ambayo baadaye ataileta itakuwa ni ya thamani sana, ambayo wanadamu wote wakitakiwa hiyo damu ndio waile au ndio wainywe.
Ndio.
Lakini leo hii Adelina tuzungumzie kuinywa damu ya Yesu.
Ndio.
Nitazungumzia tu kuhusiana kwamba damu ya Yesu ilivyokuwa na nguvu kwa maisha ya Mkristo yeyote, ukijua namna ya kuitumia.
Ndio. Lakini mtumishi wa Mungu, hapo hapo kwenye damu ya Yesu, kuna mtu anakusikiliza tu kwa mara ya kwanza, hajaokoka wala ndo kwanza anamjua Yesu, anazungumza Yesu.
Ndiyo, ni kweli. Sawa.
Kwa hiyo unapozungumzia damu ya Yesu anahisi kuna kafara huko zimetolewa au kuna namna ambayo anaweza asielewe. Sasa hii damu ya Yesu imetoka wapi au ni kitu gani? Ndio.
Kabla Yesu hajaja, Mungu kwanza alizuia, kama maandiko ambayo nikupa mawili haya.
Ndio.
Kuna maandiko mengi tu, alizuia kwamba damu yoyote ile isiliwe au isinywe.
Ndio. Ndiyo.
Ni kwamba unaweza ukachinja mnyama, halafu ile damu ukaigandisha. Ukiigandisha ile damu inakuwa kama ni chakula fulani au kama keki fulani. Kwa hiyo unaweza ukaila ile damu.
Ndiyo.
Ndio maana nasema kwamba isiliwe. Na atakayefanya hivyo atapitilizwa. Kwa sababu kwenye damu ndipo kuna uhai. Kwa hiyo ukila damu ya simba, ukila damu ya mnyama ya kuku na kadhalika. Kwa hiyo unakula uhai wa nini? Wa yule kuku au wa yule mnyama.
Wa yule mnyama.
Ndio maana Mungu hakutaka kabisa wa Israeli. Leo hii nazungumza na mimi na wewe, Wakristo wa leo, tusitumie damu, tusiile damu. Kama ni kuila damu ni somo lingine tena, tutaangalia jinsi ambavyo unaweza ukaila damu. Hiyo ndio sababu kubwa kwamba damu isiliwe, kwa sababu kwenye damu kuna uhai, kwenye damu kuna uzima wa mtu huyo au mnyama yule.
Aha, sawa.
Kwa hiyo hairuhusiwi kuliwa kabisa. Hiyo ni Biblia.
Sawa kabisa. Karibu sana.
Amen.
Basi tuendelee na hilo neno tukapate kujua zaidi kuhusiana na hilo swala zima la damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu.
Ndio.
Ndiyo. Kule kunywa damu ya mnyama ni makosa makubwa. Unakuwa unapitilizwa mbali kabisa na mpango wa Mungu. Maana yake alikuwa anaonyesha kwamba kuna mtu ambaye atakuja baadaye ambaye yeye ataleta damu maalum, ambayo damu hiyo ndio inaruhusiwa kunyweka tu, sio kitu kingine.
Aha.
Kwa hiyo nataka nikufundishe kwamba damu ilitumika kunyunyizwa. Unaweza ukaiona katika Walawi sura ya 7 mstari wa 26 mpaka 27. Damu hii ya wanyama ilikuwa inatumika kunyunyiziwa kwenye madhabahu, kwenye vyombo, hata nguo. Musa alinyunyizia nguo Haruni na wanaye ambao walikuwa ni makuhani, akanyunyizia zile damu ya wanyama mbalimbali, watoto wake wa Haruni akanyunyizia damu. Lakini pia damu ilitumika kuweka kwenye miimo ya milango, madirisha.
Ndio.
Mkristo ukijua umuhimu wa damu ya Yesu inavyotumika, utaitumia vizuri kwenye maisha yako. Yaani kitu chochote ambacho umekivaa, hakikisha unasema kwa damu ya Yesu, iwe ni nguo, yaani wewe imwage tu damu ya Yesu, na haina gharama kubwa, ni kutamka tu. Na hii ni kwa imani, sio mpaka uchinje ndio imwage. Kwa imani tu kwamba kwa damu ya Yesu. Ukisema damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, mapepo huwa yanajua Adelina. Lakini ili wewe uwe tishio kwa elimu yako uliyopata chuo kikuu, ni lazima hiyo elimu yako uitumie kusaidia jamii, kusaidia taifa, kusaidia mchungaji wako, kusaidia kanisani.
Ndio. Amen.
Hapo ndipo utaonekana wa maana na shetani atakuogopa. Lakini kama yale maarifa ambayo umeyapata chuo kikuu utabaki nayo tu, wewe sio tishio kwa shetani.
Sio kwa
Kwa hiyo hali kadhalika Wakristo nao tumekuwa tukiwafundisha sana maarifa mbalimbali, kuishi maisha mazuri ya kumweza Kristo, lakini hawaingii kwenye vitendo kuitumia damu ya Yesu ili ifanye kazi kwenye maisha yao. Iwe nyumbani, weka damu ya Yesu. Kwenye vyombo, damu ya Yesu. Kwenye maji, damu ya Yesu. Kama hivyo umevaa hizo hereni nzuri zimependeza, damu ya Yesu. Nafunga hereni hizi, naweka na damu ya Yesu.
Kwa hiyo ukiwa na nywele, damu ya Yesu, kila kitu kazini, damu ya Yesu, ofisini, damu ya Yesu. Hii ni siri kubwa mno ambayo Wakristo wengi hatuijui. Wengi tunajua kwa jina la Yesu. Kuna kitu cha thamani kubwa na ni cha kipekee, damu ya Yesu. Hiyo ni ya thamani kubwa.
Damu ya Yesu.
Ukitumia damu ofisini, wapi wapi, wewe sio mtu wa kawaida. Na shetani anajua. Na eneo ambalo kuna damu ya Yesu, mapepo yanajua, washirikina wanajua, wachawi wanajua, wanajua kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha kipekee cha tofauti kabisa. Watu wa Kristo wengi hawataki kukiapply kwenye maisha yao. Hiyo ni tatizo kubwa. Kama vile kwamba elimu yako wewe ulionayo kubwa ulionayo, ili ionekane na nguvu, lazima iingize kwenye matendo. Na si wengine ambao labda wengine tushuhudie kwamba kweli hiki ambacho Adelina anakizungumzia kweli kinatusaidia. Sasa usiporuhusu damu ya Yesu kazini, kwenye familia, kwenye biashara zako, kwenye duka lako, kwa hiyo shetani anataka kukuonea na kukutesa.
Ndiyo. Kukutesa. Kwa maana hiyo unapozungumzia damu ya Yesu ni kama moja ya silaha yenye nguvu sana, yenye nguvu.
Unasema ndiyo, sana zaidi ya makombora tunayoyasikia duniani.
Kwa hiyo amina. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wanaweza kuwa wanapitia changamoto tu mbalimbali, ni wengi, lakini unakuta kumbe hajajua atumie silaha gani.
Ndiyo, ni wengi. Ndiyo, atumia damu ya Yesu. Hajui. Shetani haogopi maarifa yako Adelina ulionayo. Anaogopa utakapoanza kutendea kazi.
Anaogopa.
Kwa hiyo nikusihi Adelina na wasikilizaji wangu, hebu tuanze kutendea kazi damu ya Yesu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako.
Damu ya Yesu.
Mimi hata kanisani kwangu, kwenye madhabahu asubuhi lazima niruhusu damu ya Yesu ninyunyize kwenye madhabahu, kwenye viti, na unanyunyiza kwa imani. Haleluya.
Amina. Kwa maana hiyo lazima watu waichukue kama silaha yenye nguvu.
Yes, tena silaha kubwa mno.
Kwenye biashara.
Nitakufundisha baadaye huko mbele uone ilivyokuwa na nguvu na Mungu anapoiangalia damu ya Yesu. Ni ya thamani sana kuliko kitu kingine chochote kile.
Amina.
Amen.
Nashukuru mtumishi wa Mungu kwa kutufungua macho, maana naona watu watakuwa wanawaza waende kwa watumishi washikwe mikono waombewe si na nini kwa sababu ya shida mbalimbali au changamoto, lakini kikubwa kabisa kumbe wanatakiwa kuijua nguvu ya damu ya Yesu.
Ndiyo. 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 Ya damu ya Yesu.
Wanapitia changamoto kwenye nyumba zenu, watu wanavamiwa na magonjwa na shida mbalimbali, kumbe unaweza ukanyunyiza kwenye milango damu ya Yesu ikawa ni ulinzi ambao ni tosha kabisa.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sana. Mahali popote pale.
Asante sana, natumaini watazamaji watakuwa wameelewa sana somo hili.
Ndiyo. Na mimi nakufundisha hili ili kwamba uwe makini, kanisa la Yesu liwe makini, tujue jinsi ya kutumia damu ya Yesu, kwamba ukitamka damu ya Yesu. Kwa mfano wangu binafsi.
Ndio.
Mimi kazi yangu ni ambayo naipenda sana ni kuendesha magari.
Ndio.
Na mimi naendesha magari aina yote.
Ndio.
Na miaka zaidi kama ya 20 naendesha gari.
Ndio.
Nakwambia Adelina hivi, sijawahi kugonga. Hii siri naijua. Nikiingia
Mchungaji Donald Yusuf, mimi nimekaa naye nafikiri zaidi ya miaka 10, na nikimuongelea naweza nikaingilia ratiba yangu nyingine nilionayo ya siku ya leo, lakini kwa sababu huyu mtu ni mcha Mungu, mimi ameniendesha zaidi ya miaka 10, na nawaambieni sisi hatujawahi kupata ajali hata moja.
Amen.
Hata kugonga mtu, hata kugonga baiskeli au kibanda hatujawahi.
Amen.
Na tunasafiri kila siku, tunaenda mikoani. Mimi kama hayupo siendi mkoani na gari, kwa sababu naamini yeye ndo Mungu alinitumia, yani aniendeshe.
kazini kwangu, nikifika pale kazini, jambo la kwanza nanyunyiza damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kazi na kumchukulia kwa bosi, kwenye lile geti tu, damu ya Yesu kwenye geti hili, damu ya Yesu kwenye kile kiti cha dereva kile. Hata kama bosi alikali endesha mwenyewe jana, siingii kichwa kichwa kwa nafika tu na kana endesha. Damu ya Yesu kwenye kiti hiki, kwenye usukani damu ya Yesu, kwenye gari damu ya Yesu, ndani kwa damu ya Yesu.
Amina.
Ndio maana damu ya Yesu ni ya muhimu sana kila sehemu. Kwa hiyo nikaanza kukaa pale, damu ya Yesu ipo, mapepo hayanioni, uchawi haunioni, washiriki nao hawanioni.
Nazimu.
Nikaanza kuendesha. Hata kama nasafiri, nimesafiri sana Nairobi, Kampala, endesha magari mikoani na kwenda sana, sijawahi kupata ajali. Kwa sababu gani? Kwanza naachilia damu ya Yesu barabarani, damu ya Yesu barabarani, maana yenyewe inaona kila kitu mbele. Kwa hiyo mimi napita tu, hata pesa kwa kwamba tumesafiri miaka mingi na dereva, hatujapata ajali. Sababu nini? Natumia damu ya Yesu. Na ni kwa imani, wala haihitaji gharama kubwa, ni kutamka tu.
Ya Yesu.
Kama vile ambavyo muamini Yesu, kama aliyemwona Yesu wewe, si unaamini tu.
Hapana. Naamini.
Sasa kutamka damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwani kuna gharama gani?
Ndio.
Ni kutamka tu.
Hamna gharama, ndio.
Kwa hiyo tunashukuru.
Karibu.
Kwa hiyo kwamba tunaweza kila kitu, kila tunakoenda, kila sehemu ni kutumia damu ya Yesu.
Ndiyo, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Unachofanya chochote, damu ya Yesu.
Dukani kwa mtu unaingia, ambia napata damu ya Yesu. Umelala hoteli, kabla hujaenda kwenye kitanda kile, ile ni hoteli wanalala watu wa kila, wanalala wachawi, washirikina, mpaka makahaba wanalala pale. Unalala tu, utegemee utautaje? Utaota ndoto mbaya mbaya.
Kwa kweli lazima utaota ndoto mbaya.
Kwa hiyo ukifika pale, takasa kwanza kitanda kile kwa damu ya Yesu. Bafuni kule kwa damu, usije kumka bafuni, damu ya Yesu, maji ya damu, yaani kila kitu damu ya Yesu. Hakuna gharama, wewe paka damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu. Ukifanya hivyo, wewe sio mtu wa kawaida, na shetani anakujua, wachawi wanakuona.
Sasa mtumishi wa Mungu, kuna mtu mwingine anaweza akawa ndo hajaokoka, yuko ndo kwanza anakuangalia.
Na ndio, ndio.
Sasa unavyosema damu ya Yesu, anaweza asikuelewe je, pamoja na yeye ambaye hajaamini au hajaingia katika wokovu, hata kumjua Yesu kiundani, anaweza akatumia damu ya Yesu.
Amen. Damu ya Yesu inatumika kwa wale tu ambao tayari wamempa Bwana Yesu maisha yao. Kwa sababu ukitumia damu ya Yesu ikiwa huna ushirika na Kristo haiwezi kufanya kazi. Kwa lazima uwe umemwamini Kristo. Kwa hiyo kama uamini Yesu Kristo, hii siri hujaijua, leo hii ifanyie kazi na utaona matokeo.
Amen.
Na utanipigia simu kwamba kweli Donald, mchungaji Donald, ulinifundisha kuhusu damu ya Yesu na naanza kutendea kazi hili jambo. Naona mabadiliko kwenye maisha yangu, kwenye ndoa, kwenye familia. Anza kutumia damu ya Yesu. Ile yani ni kuimwaga, ni kuimimina tu, ni maandiko.
Kwa maana hiyo ni wale watu ambao wanauelewa tayari kwamba amefundishwa kwamba kujua kwamba umuhimu wa damu ya Yesu au umemwamini Kristo
Yes. Umefundishwa. Umemwamini Kristo. Hata leo ukimwamini Kristo Adelina, mtu atakayemwamini Kristo tayari damu ya Yesu inahusika kwenye maisha yake kufanya chochote kabisa.
inafanya kazi katika maisha yake.
Adelina, kuna nguvu kubwa mno kwenye damu ya Yesu.
Amen. Ndio. Naam, somo ni zuri sana.
Ndiyo, ndio.
Kumbe damu ya Yesu ni nzuri sana, ni kitu ambacho kumbe tunatakiwa kuwa nacho kila siku.
Nzuri sana. Amen. Ndiyo, ndio. Sana.
Unaamka unanyunyiza damu ya Yesu kadri unavyoanza siku yako.
Ndiyo, ndio. Ndiyo, ndio.
Ndio, lakini ndugu mtumishi wa Mungu, watazamaji mwingine anaweza akawaza sasa, mimi simjui huyu Yesu, sijui namna hii damu ya Yesu nafanyaje, kama yule ambaye sio mwamini.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa unamshaurije kwamba anaweza akatumia hiyo damu ya Yesu au afanye nini ili aweze kuwa na hii silaha ndani yake ya damu ya Yesu?
Ndiyo. Nashukuru sana. Nashukuru sana Adelina.
Karibu.
Ndiyo. Damu ya Yesu, nirejee kwa nilivyosema Adelina, kwamba damu ya Yesu ili iweze kuwa na nguvu kwenye maisha yako ni lazima uwe umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Ndio, ndio. Kwa maisha yako, ndio.
Hapo unakuwa na kibali sasa cha kutamka hiyo damu ya Yesu na inakuwa active kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimshauri mtu hapa kwamba anayeniangalia au anayenisikiliza akili maneno haya machache atakuwa amemwamini, na kama atakuwa ameamini dakika chache hizi, basi atakuwa na uhuru kuanzia sasa hivi dakika hizi hizi kutumia damu ya Yesu mahali popote ulipo.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Naomba ufuatishe maneno haya.
Ndio.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
nakuja mbele zako, nimesikia neno lako kupitia mtumishi wako, niko mbele zako, naomba Yesu unisamehe, unitakase dhambi zangu zote nilizozifanya, nazozikumbuka, nilizozikumbuka, naomba unisamehe.
Nimesikia neno lako kupitia mtumishi wako. Niko mbele zako. Ninaomba Yesu unisamehe, unitakase dhambi zangu zote nilizozifanya, nazikumbuka, nisizozikumbuka. Naomba unisamehe.
Damu ya Yesu uliyoimwaga pale msalabani Kalvari initakase.
Damu ya Yesu uliyoimwaga pale msalabani Kalvari initakase.
Ninaamini, ninakubali leo hii wewe uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu, katika jina la Yesu, amen.
Ninaamini, ninakubali leo hii wewe uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen.
Adelina, wewe ambaye unasikiliza umepokea sala hii na ukiomba sala hii, na kuhakikishia utakuwa umeokoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Tumia damu ya Yesu kwa watoto, kwa chakula, mahali popote, kazini, ofisini, tumia damu ya Yesu na utaona matokeo.
Ndio, ndio. Ndio.
Ubarikiwe sana.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kuitikia wito na kuweza kufika katika studio zetu za Kisima cha Furaha TV.
Asante. Asante sana. Asante. Amen. Amen. Nashukuru pia. Amen.
Karibu sana.
Amen. Asante.
Ndugu mtazamaji, kama kawaida naendelea kukukumbusha tu, karibu katika madhabahu ya Kisima cha Furaha. Ibada zetu ni kila Jumapili, lakini pia kila katikati ya wiki siku ya Jumatano pamoja na Ijumaa. Siku ya Jumapili ibada zetu zina saa 3:30 asubuhi na mwisho saa 6, lakini siku Za katikati ya wiki Jumatano na Ijumaa ni kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12. Karibu sana, na kama umesali sala hii ya toba basi umeokoka, tafuta kanisa. Kama upo mikoa mbalimbali, tafuta kanisa la karibu apate kulelewa mahali hapo. Lakini kama upo Dar es Salaam, tunakukaribisha kanisa la Kisima cha Furaha, kata ya Mabwepande, mtaa wa Cheka Nao. Namba zetu za simu kwa ajili ya maelekezo pia unaweza ukatupigia 0748 190 678. Ukipiga katika namba hiyo basi utaelekezwa wapi ilipo madhabahu ya Kisima cha Furaha. Karibu sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Adelina Ilomo na mgeni wetu Pastor Yeremia Donald.
Donald Jeremia. Ndiyo.
Yes, karibu sana, karibu sana tena kwenye.
Asante sana. Barikiwe sana. Asante sana.
Amen.